Fanya mpango kuja kuweza kuintroduce ngoma zake zote. Nadhani kama sio leo, kesho itaweza kuwa poa sana ili kuweza kujua vitu vingi. Lakini for this time tuko na kijana anaitwa Pideky all the way kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, na pia ni mwanachuo wa Sauti. You know what I'm saying? Nini ambacho anakuja kukifanya hapa? Hebu acha tumpe nafasi kwa ajili ya kuweza kuja kusikika na aweze kutuambia kwa nini ameamua kuwa na sisi hapa.
Ni wakati wa interview na mastori mbalimbali na wasanii.
Yeah.
Bana Pideky, niaje?
Aisee, poa sana, sijui wewe uko ulipo na wapenzi wote wasikilizaji, sijui wana hali gani, lakini mimi ni mzima sana.
Bana, huko wako poa sana na hali ya hewa ni nzuri na turuhusu sisi kufanya chochote. Karibu sana bana, ujitambulishe, unaitwa nani, lakini pia unatokea pande zipi na unadili na issue gani?
Ya, kwa majina naitwa Pideky, ndio jina la sanaa nalitumia kwa sasa. Napatikana Mwanza, Tanzania. Nasoma chuo cha Sauti St. Augustine University of Tanzania, masuala ya biashara pale, lakini kwa sasa nafanya mziki na leo nimekuja Sachitafm kwa ajili ya ngoma yangu inaitwa Raha.
Okay.
Raha nimefanya pale Quick Sound. So kikubwa nimeleta hapa ndio hiyo ngoma nimeleta hapa nije kuitambulisha.
Okay, sawa. Kuna vitu viwili hapo, kuna masomo, kuna mziki.
Yeah.
Hivi unavihendo vipi bro?
Kikubwa ni swala la ratiba tu, haijalishi kwamba unasoma peke yake au unafanya mziki peke yake. Binadamu naamini ana uwezo mkubwa wa kufanya vitu viwili au vitatu zaidi kwa wakati mmoja.
Okay.
Kikubwa ni upangiliaji mzuri wa ratiba. Mimi napangilia ratiba yangu vizuri, muda wa masomo naweka, muda wa burudani na muda wa mziki pia, vyote navipa nafasi kwa ratiba nzuri.
Okay. First time kwanza mziki ilikuwa lini?
Mziki nilianza muda sana, kipindi ambapo nipo shule ya msingi, lakini kuna kipindi wazazi walinikataza, waliniambia mwanangu soma kwanza. Ya skuli nikaacha, nilipofika form 1 nikaacha kabisa mziki mpaka nilipofika form 6, form 6 ndio nikaanza kutunga tunga mashairi na kumbuka nilishinda kwenye Fema. Wazazi walivyoona vile wakasema, kumbe mwanetu una kipaji. Kwa hiyo nilivyoanza tena kuimba haikuwa shida tena, kwa sababu niko chuo na chuo naamini kwamba mtu ambaye anajielewa chuo, kila kitu najisimamia mwenyewe, kwa hiyo ikawa rahisi. Hapo ndo official 2018, kama 2018 ndo ya nikaingia rasmi tena kwenye muziki.
Ulijisikiaje uliposhinda kwenye Fema? Ni moja ya swali ambayo nilitamani tushare na wewe na wasikilizaji pia.
Aisee, nilijisikia furaha kubwa sana siku nilivyoiona ile Fema, kwa sababu nilifurahi, lakini furaha ilizidi pale ambapo kila mtu anapokupigia simu, bwana tumeona sherehe yako, piga kitu, tumeona sherehe yako, wazazi ile, yani kila mtu alifurahi kwa nafasi yake kama nyingine. Uzuri, kulikuwa na wadogo zangu wanasoma shule tofauti, Fema ilikuwa Tanzania nzima, kwa hiyo walikuwa wanaambia bwana tumemwona kaka kwenye Fema. Kwa hiyo wazazi wenyewe walianza kupata taarifa kabla mimi sijawapelekea. Kwa hiyo nilifurahi sana ile kitu.
That's all say. Bana, kama unasikiliza 88.1 tuko na jamaa anaitwa Pideky bana, kutokea pande za Rock City, Mwanza, Tanzania. Yuko na ngoma yake ambayo ataitambulisha. Ngoma inaitwa Raha na utaisikiliza. Hivi hii ndio ngoma yako ya kwanza mzee?
Hamna, hii ngoma yangu ya pili kuipush kwenye media. Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Jana. Nilifanya tu kwenye local studio, lakini kidogo ilipata nafasi kwenye redio mbili tatu za hapa Mwanza. Hii Raha ni ya pili na ni ngoma kubwa zaidi kuliko Jana, kwa sababu kila siku huwa tuna develop tunapotoka hatua moja tunapopiga hatua ya pili. Ndio maana hii ngoma pia imevuka kutoka sehemu moja Mwanza, sasa hivi imefika Mara na Tanzania na Kenya itafika. Kwa hiyo mdogo mdogo tunapiga hatua.
That's true. Kenya imeshafika, sio itafika manake kuna wana kibao na kusikiliza this time, lakini pia kanda ya Ziwa na kuna ambao wanatufuatilia pia online na vitu kama hizo, wana enjoy kuweza kukusikiliza, lakini pia maswali yao yatakuwa yana happen kupitia 0755650036.
Yeah.
Na kuna wanavyuo bana unakutaga wameoa bana, sijui jamaa pia ameongeza jukumu la tatu.
Kwangu mimi bado sana siwezi nikaoa leo kwa sababu kwanza tu nipo single. Nisiwe muongo, kwa hiyo bado sijaamua kuoa.
Kwa hiyo natafuta mwenzi pia.
Muda ukifika, kwa sababu haya maswala ni swala la muda tu. Muda ukifika, mpenzi atafutwe kama unavyoenda kuchukua nguo dukani. Mpenzi haijulikani mtakutana wapi, lakini ndio hivyo tu, mtaingia kwenye mahusiano, mkiona mnafanana basi mtaoana.
Bana, kitu kizuri sana na jambo zuri sana.
Yeah.
Ni msanii gani unaoishi kufanya naye kazi na ukajua bana hapa kweli zile ndoto zangu nimezifikia, lakini pia unafanya game ya aina gani?
Ninafanya muziki wa trap na hip hop. Hizo ndio aina mbili za muziki ambao nafanya, lakini huwa naandika aina zote za muziki, huwa na kipajiko cha kuandika ngoma. Nikisema leo msanii gani kwa leo nitafanya naye ngoma, siwezi nikamtaja, ila na wish kufikia na wasanii wakubwa kama wakina Roma, wakina nani.
Lakini wale huwezi ukaenda tu moja kwa moja, kwanza unaanza kupiga hatua hatua moja, mbili, tatu. Yes, ndio maana leo nimefanya na Viaga. Kesho nitafanya na msanii ambaye yupo kwenye moyo wangu wa juu zaidi, lakini sasa hivi nafanya na mtu yote ambaye yupo kwenye level yangu, ambaye amenizidi kidogo, ambaye nimemzidi kidogo, akitaka kunishirikisha. Kwa hiyo iko hivyo.
Unaangalia vigezo gani kwa msanii ambao unahitaji kumshirikisha?
Mimi naangalia tu msanii ambaye ataongeza kitu kwenye mziki wangu.
Okay.
Yes, mimi naachana, kama nikimshirikisha mtu wa kuimba basi najua anajua kuimba, basi nitamshirikisha. Kwa hiyo kikubwa mimi nataka niongeze kitu kwake na yeye aongeze kitu kwangu. Yeye na mashabiki wake na mimi niwe na mashabiki wangu.
Basi sawa.
Yeah.
Opportunity inakuja. Roma huyu hapo bana. Lakini pia pembeni kuna kuwepo na msanii anaitwa AK, anaitwa Khaligraph Johnson. Inakuwaje?
Roma atakuwa wa kwanza.
Roma atakuwa kwanza. Kwa nini?
Roma kwanza ni msanii ambaye huwa namfuatilia sana. Mimi ukiniambia katika wasanii ambao nawapenda, Roma ni msanii namba anaweza kuwa namba 1 au namba 2, namba 3.
Okay.
Namkubali mno. Kwa hiyo hapo umetaja kama umetaja kule ambapo mimi nilikuwa nawaza, kwa hiyo ndio maana nikakutajia tu Roma.
Okay. Kitu kizuri sana. Na kwa nini sio Khaligraph?
Yaani Khaligraph ni msanii mkubwa, lakini Roma pia ni msanii mkubwa.
Okay. Okay.
Kwanza unasema kuna kitu unaweza kufanya na msanii wa nje ili kupata connection, pesa kutangaza Kenya, lakini mimi nataka Tanzania. Kenya tayari kuna watu wananisikiliza na kuna watu tayari na connection nao, wasanii wadogo wadogo kule. Nimemchagua Roma, mimi namkubali Roma kuliko Khaligraph Jones. Kwa hiyo Khaligraph Jones kutoka nchi nyingine sio tatizo, lakini naye nitafanya naye kazi kama nikipata nafasi. Yeah.
Okay, hivi kwa mtu ambaye anasikiliza kipindi sasa hivi, maswali yetu ya mwisho afu tukizungumzia ngoma. Hivi trap, mwanzilishi wa trap alikuwa nani na kwa nini ilikuwa hivyo? Lakini pia hip hop ilikuwa mwanzilishi alikuwa nani na ilikuwa mwaka gani vile?
I say, hii muziki imeanza muda sana, lakini tunakuja tu watu, hata leo ukiniuliza mimi nitakutajia tu msanii wa hivi karibuni ambaye mimi namwangalia au watu tunaangalia wa hip hop, lakini tukija huko tukianza tukaangalia chimbuko la trap, trap limeanza muda sana, muda sana yani.
Okay.
Inabidi tuingie sana darasani tusome.
Na hip hop pia.
Yani the same hip hop na trap, ilianza hip hop ikafuata trap. Kwa hiyo trap ni yote ni tofauti.
Kwa hiyo historia hauifahamu, si ndio hivyo mzee baba?
Unajua sio kwamba historia uifahamu.
Sema sio kesi basi.
Historia unaweza kuwa unaifahamu, lakini hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Yes.
Sio kesi. Sio kesi. Ngoma yako bana umemshirikisha jamaa anaitwa Viaga, si ndio hivyo eh?
Yeah, jamaa anaitwa Viaga.
Huyu jamaa kwenye game ni kitambo ama bado sasa hivi au ndo anaanza?
Naye naweza nikasema anaanza tu, ana ngoma zake official mbili. Kwa hiyo pia ndo mimi nimemshirikisha kwa sababu nikaona jamaa anajua, yani hata wasikilizaji wakishasikiliza watakuja kuamini jamaa anajua.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaamini kwamba ataongeza kitu kwangu na mimi nitaongeza kitu kwake.
Tutasikiliza.
Mashabiki wangu mimi nao na yeye wa kwake nao. Kwa hiyo ndio hivyo tunapushiana, yeye anataka atoke na mimi nataka nitoke. Kwa hiyo tutapush zaidi muziki wetu mbele.
Tunamkaribisha pia Radio Sachitafm tuweze kupata ngoma zake. Na tuzungumzie Raha, ni ngoma ambayo ilianza beat au maneno ndio ilianza afu beat kafata?
Ngoma ya Raha ilianza beat. Ilianza beat kwa sababu nakumbuka mara kwanza naenda studio, nilienda kurekodi ngoma nyingine kabisa, inaitwa Tofauti tu, niliandika nikaenda studio. Uzuri producer ambao nilimkuta aliniambia sasa niko busy sana, chagua beat yote unayotaka hapo iweza kuimbia humo. Nikaambia poa, nikaangalia beat pale, nikachagua beat moja, nikaambia hii hapa naitaka. Lakini nilipoenda geto nikaisikiza, nikasema hii inabidi iandikiwe kitu kingine kizuri zaidi kuliko kile ambacho nienda nacho studio.
Okay.
Nienda na ngoma ya sio mapenzi, kwa hiyo nikaamua hii beat ilikaa niandike ngoma mapenzi. Na ukiangalia mwezi wenyewe uzuri, mwezi mwafaka hapo, mwezi wa mapenzi, mwezi wa wapenda nao, na raha ndio kitu ambacho inahusisha hayo mambo.
Huu ni mwezi wa mapenzi bana, Valentine Day pia kwa wale ambao wanapendana, japokuwa jamaa anaitwa Pideky ya hana mpenzi. Pideky bana, raha kama raha, chimbuko lake ni nini? Unazungumzia nini? Hata yule ambaye atakuwa anaenda kusikiliza ajua, it's simple, kumbe amemaanisha hichi.
Raha nimechora picha fulani hivi kama mtoto fulani hivi mzuri. Hii raha inazungumzia maeneo matatu. Eneo moja la Migori kule nchini Kenya, eneo lingine Mwanza na eneo lingine Mang'ula kule Morogoro. Nimetaja hayo maeneo matatu, nimesema mrembo, nimemzungumzia mtoto fulani mzuri, haijalishi anapatikana awe Mang'ula, awe Migori, awe Mwanza, lakini mimi nitaendelea kumpenda. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi namzungumzia mtoto mzuri yani.
Migori wanakusikiliza sasa hivi, umewaimbia mlembo wao kweli?
Yeah. Yani mrembo mzuri hivi, unajua.
Haina noma mzee. Sasa audio unaipata vipi kwa watu ambao wanasikiliza, lakini pia video lini?
Audio ipo YouTube, ukiandika tu pale Pideky featuring Vyaga, ngoma inaitwa Raha. Pideky.
Noma mzee. Sasa audio unaipata vipi kwa watu ambao wanasikiliza, lakini pia video lini?
Audio ipo YouTube, ukiandika tu pale Pideky featuring Vyaga, ngoma inaitwa Raha. Pideky ya Pideky, FT Vyaga VYAGA. Kwa hiyo ukiandika tu hivyo utaipata video. Karibuni karibuni itakuwa ni video, na video ambayo nikianza kuitoa nitatangaza watu ambao wanapatikana ukanda huu, ukanda wa Ziwa, wanaotaka kuonekana kwenye video, warembo wazuri nini, hata yes waonekane hivyo, itakuwa fresh sana. Kwa hiyo napenda kitu kama hicho.
Haina noma. Itakuwa poa sana. Audio umefanyia wapi mzee?
Audio nimefanyia studio fulani inaitwa Quick Sound, ipo Mwanza pande za Igoma pale, producer anaitwa Lon.
Okay, kitu kizuri. Eh bana, labda neno lako la mwisho pia watu wanakupata vipi?
Watu wanaweza wakanipata katika social network zote, wakiingia Instagram napatikana pidek_tz, Twitter pia pidek_tz na Facebook pidek_tz, Pideky ya Pideky. Kuna kile ki underscore afu unaandika TZ utanipata huko. Kwa hiyo kule kwa lolote unalotaka, kwa vyovyote vile unaweza ukanicheck. Mimi nikatembea na wewe, nikaongea na wewe, tukamalizana huko. Kwa hiyo na update zote utakuwa unapata huko.
Bana, thank you for your time bwana Pideky.
Yeah. Yeah, asante sana, na mimi pia naombea watu wasikilize na wanipe maoni yao. Yes.
Haina noma Pideky. Bana, tunaenda kuisikiliza ngoma ya kwake Pideky kwa mara ya kwanza na kulia ndani ya 8.1. So comment zenu nazihitaji kuweza kuniambia ngoma ipo kali na ya kizazi pia kifalme, alafu then mimi nitarudi kusoma comment yako.
Ni wakati wa interview na mastori mbalimbali na wasanii.
Hii ni ngoma mpya ndani ya Djplanet. Hii ni ngoma mpya ndani ya Djplanet.
Magumu ni mengi tuliyopitia, lakini bado tumeshinda.
Sachitafm.